Ya tarehe 5 tuna mkesha hapa.
Sawa. Wewe.
Yesu atukuzwe. Nataka niwashukuru kwanza wote ambao wanaendelea kusimama na sisi, na mimi niendelee kuwaomba ya kwamba Watanzania popote pale ambapo wapo, sisi ni watu wa imani na lazima tujue ya kwamba unapotafuta kitu katika maisha, moja kati ya watu ambao wanaweza wakaona kwamba kuna kitu ni pamoja na viongozi wetu wa kiroho. Kwa hivyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba unapotafuta katika maisha, lakini pia unapata nafasi nzuri sana ya kuomba kwa imani yako, umeone kwa namna ambavyo nasimama. Na ndio maana mimi nataka nichukue nafasi kuwakaribisheni wote ambao watapata nafasi kutoka Tanzania nzima, ndani na nje ya nchi, kuungana na maelfu ya watu pale Kimara Temboni kwa Kuhani Musa Babalao. Kuhani Musa ni kijana, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia sana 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 kwa kizazi chetu. Ni kuhani wa kizazi chetu, na siku hiyo atakuwa na mafundisho makubwa, atakuwa na maombi na maombezi makubwa, na itatokea miujiza mikubwa sana. Watu wengi sana wanatoka mataifa mbalimbali kuweza kufika. Huu ni mkesha wa farasi mweupe, utafanyika siku ya Ijumaa hii. Ijumaa hii ya tarehe 5 mwezi wa 9 kuanzia saa 12. Wewe panda popote unapotoka, ukifika tu Dar es Salaam njoo Kimara Temboni, ulizia kwa Kuhani Musa Babalao. Umeona, na mimi pia nitakuwepo pale kwenye kuhakikisha kwamba ninakuletea kitu kinaitwa gospel and comedy. Yaani kutakuwa na ucheshi alafu kutakuwa na injili. So itakuwa ni gospel and comedy ya aina yake kweli kweli. Na safari kwa kweli Mungu ameniandaa vizuri kuhakikisha kwamba kila atakayefika pale anapata nafasi nzuri sana ya kucheka na kuenjoy na kufurahi, kwa sababu itakuwa ni show yangu ya kwanza of course kwa Dar es Salaam, katika stage ile au katika madhabahu ile ya Ngomeni pale kwa Kuhani Musa Babalao. Kwa hiyo nirudie tena, popote pale ambapo upo, hakikisha ya kwamba unakuja ili uweze kufurahi. Katika maisha watu wanaweza kukukatisha tamaa. Wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno. Sio mara zote unahitaji pesa ama unahitaji mtaji wa kusaidia. Wakati mwingine unahitaji neno moja tu la Mungu, na neno hilo kwa ajili ya maisha yako. Popote pale kama unapata nafasi ya kunisikiliza, ujue neno hili linakuhusu. Kama utatuangalia online au utakuja pale Kimara Temboni kwa Kuhani Musa Babalao katika mkesha wa farasi mweupe kuanzia saa 12, njoo ukiwa umevaa nguo nyeupe. Jamani, nguo nyeupe. Sasa wewe kama una ndugu yako ambaye anafanya kazi Muhimbili au ni nesi, nguo yake ya kazi unakuja umeivaa. Kama wewe una ndugu yako anafanya kazi buchani, maana wagogo wengi wako kwenye mabucha, yale manguo meupe yale unakuja umeyavaa. Au kama utakosa kabisa, vaa chandarua, vaa neti, lakini mradi piga kitu cheupe, weka kitu cheupe, alafu tua pale. Itakuwa gospel and comedy na miujiza isiyo na idadi na farasi na mpanda farasi, Mungu atawatupa baharini. Kwa hivyo njoo ukiwa umejiandaa. Kama una jambo lililoshindikana kabisa, hilo ndilo Mungu analohitaji aweze kulifanya. Tukutane Kimara Temboni kwa Kuhani Musa Babalao.